Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Zuchu bwana amekuja na kulalamika na kudai kwamba CAF hawajamlipa pesa yake ya show ambayo alifanya Kenya kwenye fainali za mashindano ya CHAN. Huyu anasema CAF hawadaiwi, hivyo Zuhura ungeulizia kwamba CAF hawadaiwi hivyo Zuhura ungeuliza kwanza. Ana maana gani huyo? Huyu anasema kwamba wajuaji ambao kazi zenu hazijawatoa nje ya nchi mmefika. Anasema tueleze wanadaiwaje. Huyu akaja by the way, huyu ameandika kwamba CAF hawadaiwi hivyo. Zuhura ungeuliza kwanza. Huyu anasema umesoma vizuri kwanza ukaelewa kuwa kabla ya hiki kulikuwa na direct contact kati yake na wahusika, lakini hakuna kilichofanyika hadi sasa. Huyu anasema kwamba ila wewe ni Zuchu. Anasema kwamba ila wewe ni Zuchu. Hii ni fake account, usitake usitake, huyu sijui ameandika nini. Au anasema kwamba utasikia watu wanasema ungewafuata DM, hii sio professional, kwamba ungewafuata DM, hii sio professional etc. Hamjasoma hapo, amesema timu yake imefanya mawasiliano na wahusika lakini wanamzungusha tu. Ukiona mtu kadai haki yake kupitia social media basi ujue hiyo ndiyo option ya mwisho. Tujifunze kuheshimu changamoto za wengine. Huyu anasema kwamba afanye kazi, aache malalamiko, afanye kazi. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema ukiona hivyo ashafanya yote hayo lakini still anazungushwa. Msipende kuona watu wajinga. Yule ana management yupo underable. Hawezi tu kuibuka ghafla mtandaoni, lazima kafanya process zote, ila still kimya. Ndio maana punguza mdomo alafu tumia akili kufikiria na sio miemko. So hawa watu ni wanawachamba wale watu ambao wanakuwa wanadai kwamba eti Zuchu kakosea kuja kuandika mitandaoni. Huyu anasema kwamba next time usianze kazi bila kumaliza chako. Huyu anasema bila kumaliziwa chako. Huyu akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba nani amesoma yote asummarize. Huyu anasema huo muda tunao sasa, ila nimesoma kiasi tu. Issue ni kwamba anadai pesa zake, alilipwa kiasi, so kuna zingine anadai. Kwao anasema wasipomlipa sheria itafata mkondo wake. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kumbe kwenye kulipa mpaka Yanga wanawazidi. Huyu anasema kwamba sasa umeona wapi Yanga? Kikao cha mwisho tulikubaliana kufanya kazi bila kulalamika. Tufanyeni kazi tu.